Mwanariadha wa nchini Kenya anayeshikilia rekodi ya dunia Agnes Tirop amekutwa nyumbani kwake akiwa amekufa kwa kuchomwa na kisu kwenye mji wa Iten, na polisi wanamchukulia mumewe kama mshukiwa nambari 1. Mshindi huyo wa mara mbili wa medali ya fedha katika mashindano ya riadha ya dunia alimaliza wa 4 kwenye michuano ya Olympic ya mbio za mita 5000 miezi miwili iliyopita. Alikuwa na umri wa miaka 25. Uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo unaendelea na polisi wamedai kuwa mumewe hajulikani alipo. Jumatano hii wapelelezi walikuwepo nyumbani kwa Tirop ambaye polisi wamesema aliripotiwa na baba yake hajulikani alipo usiku wa Jumanne. Polisi wamesema walipoenda kwenye nyumba yake walimkuta Tirop akiwa kitandani na kulikuwa na dimbwi la damu sakafuni. Wamesema alikuwa amechomwa kisu shingoni na pia tumboni. Chama cha riadha nchini Kenya kimeeleza kusikitishwa na kifo chake na kudai wamempoteza mwanariadha aliyekuwa anakuja kwa kasi katika mashindano ya dunia. Mwezi uliopita Tirop aliweka rekodi kwenye mbio za barabarani za wanawake tupu za kilomita 10 huko Ujerumani.